Mtazamaji, tumaini langu kwamba umzima buheri wa afya. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ameridhia, leo ikiwa bila shaka ni Jumamosi safi kabisa. Ilivyo desturi kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni ni kipindi ukienzicho cha Ngware. Katika kipindi cha Ngware tunazungumzia masuala matatu: siasa, ugatuzi, maendeleo. Lakini nilivyoeleza awali, tumebadilisha mkondo wa mambo kidogo kutokana na matukio yalivyo sasa hivi, kutokana na hali ilivyo sasa hivi. Zungumzia virusi vya korona, zungumzia hali ya mafuriko nchini, zungumzia masuala mbalimbali. Kwa hivyo imebidi tubadilishe kidogo sura ya kipindi kuweza kukufaidisha wewe pale ulipo mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, ukiwa katika shughuli zako mbalimbali. Na nafurahi kwamba unatenga muda wako kuwa nasi. Naitwa Dalmus Sakali. Leo tumefunga safari na kuja katika chuo kikuu cha Kibabii kuweza kuzungumza na daktari hapa kuhusiana na masuala mbalimbali. Ana tajriba pana na ufahamu wa mambo mbalimbali. Tutajaribu kadri ya uwezo kwa muda huu wa saa moja kuweza kuangazia mengi kadri iwezekanavyo. Usisahau kuendelea kutupata. Kumbuka ilivyo desturi, Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmus, na tupate vile vile West TV upande ule wa Instagram info.westtv, tupate vile vile upande wa Facebook West TV, bila kusahau upande wa Twitter @westtv_Kenya, hashtag bila shaka Ngware. Na karibu sana daktari katika kipindi hiki cha Ngware. Labda nikupatie fursa ya kujitambulisha daktari, karibu.
Asante sana Sakali kwa kunipea hii nafasi ama fursa ili nikaweze kutujadiliane mambo ambao tunataka kuzungumzia. Majina yangu ni Daktari Leonida Makila. Leonida Makila ni mshauri ama psychologist and counselor. Nimekolea sana kwa ushauri wa vijana, masuala ya ndoa na masuala ya kama tuko na msongamano wa akili ama huwa tunasema trauma counseling kwa lugha ya Kimombo. Zaidi ya hiyo, mimi huwa pia ni certified professional mediator. Tuseme kama watu hawaelewani kwa maswali hapa na pale, naweza ingilia katikati na nifanye kazi yangu vile nilikuwa trained ama vile nilisomea. Ya mwisho kabisa, pia mimi ni mhubiri, I'm an ordained minister na kanisa ambalo linaitwa Oasis of Glory Church Kimilili. Na bila kusahau, kwa sababu hii interview tunaifanyia hapa Bungoma, bila kusahau ningependa kusema pia mimi ni mwenyekiti wa County Education Board Bungoma County, nashughulikia masuala ya elimu katika kaunti yetu.
Aha. Labda tuanzie pale pale Daktari Makila. Mwanzo asante kutenga muda wako kwa nasi.
Asante.
Nakumbuka tumevutana naye sana akiniambia Kiingereza ingekuwa heri kuliko Kiswahili, lakini so far Kiswahili chake safi. Bila shaka bora tuelewane.
Najaribu.
Unapozungumzia Education Board, unajua ni mwenyekiti wa County Education Board. Labda zungumzia kidogo kuhusiana na majukumu ya bodi hii kwa ufupi kwa faida ya mtazamaji.
County Education Board was instituted ama iliwekwa in response to Basic Education Act 2013 na iko na majukumu kadhaa. Ya kwanza ni to ensure 100% transition, ya kwamba wanafunzi ambao wanatoka primary wote wanaweza ingia katika high school ama kiwango cha juu wakaweza kupata elimu. Kitu ingine, the County Education Board huwa inashughulikia masuala ya access to education, ya kwamba wanafunzi wanaweza pata elimu, kila mtu anaweza pata elimu katika hii county ya Bungoma. Kila mwanafunzi anaweza pata elimu katika hii county ya Bungoma. Swala lingine, the County Education Board huwa inajishughulisha na masuala ya resource mobilization, kutafuta rasilimali ili tukaweze kusupport ama kusaidia elimu katika kaunti yetu ikaweze kuendelea vizuri. Na tunashughulikia pia kuona kwamba kila mtoto anaweza kuwa mvulana, anaweza kuwa msichana, ya kwamba aweze kupata hii elimu, that is equity in education and equality in education.
So hayo tu ni mambo machache ambayo tunashughulikia, lakini kuna mengi tunaweza zungumzia, like looking at the education standards in Bungoma County, are they okay? So we also go further to look at the quality of education that is being provided in our county.
Kuna suala la mimba za mapema ama ujauzito wa mapema miongoni mwa watoto wasichana. Nakumbuka takwimu zikitolewa kaunti ya Bungoma, takwimu zake hazikuwa za kuridhisha sana kiasi hicho ukilinganisha na magatuzi mengine nchini. Sijui kama hilo ni swala ambalo lipo mezani, ni swala ambalo mmeliangazia na labda hali ikoje sasa?
Kama County Education Board, hilo swala lilitusumbua sana mwaka jana. Na sio tu swala la watoto kupata mimba mapema, tulikuwa pia na swala la shule kuchomwa na wanafunzi.
Naam.
Wacha nizungumzie swala la wanafunzi wasichana kupata mimba. Ilitukasirisha sana ama tuliona vibaya wakati tuliona Bungoma County percentage ya pregnancy cases ilikuwa juu, alafu kaunti ingine ambayo ilifuatia ilikuwa Kisumu.
Naam.
Na kama County Education Board tulikaa chini tukazungumzia hilo swala, tukajiuliza tutafanya nini. Na wakati tulikuwa tunafikiria na kujadiliana, we all agreed to roll out a program jinsi tunaweza to empower teachers ama kufundisha walimu wetu jinsi wanavyostahili kulea hawa watoto na kuwafundisha mambo ya reproductive health, mambo ya kujielewa hawa wenyewe, mambo ya kujiheshimu na mambo ya vile wasichana wanaweza husiana na wavulana pamoja. So we had a very successful program of training teachers mwaka huu in the month of February, and we were able to train about 530 teachers in issues of counseling, contextual issues related to counseling. Na swala moja ambalo lilitokezea kabisa ni jinsi tunaweza saidia watoto wasichana, na sio tu watoto wasichana peke yao, hata wavulana. Lakini kwa vile tunazungumzia mambo ya pregnancy tu, tulizungumzia jinsi ambavyo tunaweza saidia mtoto msichana akaweze kujipenda, aweze kufurahia kwamba yeye anakuwa kuwa mwanamke ambaye ataheshimika. Na njia moja ya msichana kuheshimika ni kujitunza na aweze kupitia katika masomo, amalize kiwango chake cha masomo, akaweze kupata kazi yake, ndio maana ajiingize kwa mambo ya ngono.
Aha.
So hilo swala tulishughulikia vile tuliona.
Aha.
Yeah.
Mtazamaji, bila shaka swala la virusi vya korona ama ugonjwa wa COVID-19 ni swala ambalo tutalizungumzia si leo si kesho. Kadri bila shaka swala hilo litaendelea kuwa nasi, na bado tunakuhimiza kwamba fuata maagizo na maelekezo ya Wizara ya Afya kuhusiana basi na virusi vya korona. Hakikisha kwamba unanawa mikono vizuri, unasugua kila sehemu ya mkono vizuri, si vidoleni, si pale viganjani, sio sehemu ya nyuma, sehemu ya mbele, unahakikisha na unatumia maji yanayotiririka ikiwezekana, na bila shaka sabuni. Na kando na hilo tunazungumzia kunawa kwa angalau sekunde 20. Vile vile tunasema kwamba epuka mikusanyiko, usikwende safari ambazo si za lazima, usitangamane na watu kama hailazimu, na vile vile hakikisha kwamba unavalia barakoa wakati unakwenda katika maeneo mbalimbali ya umma. Hata sie tumekuwa na barakoa, lakini kwa faida ya runinga basi tumeweza kuziitia pembeni. Na vile vile mtazamaji, kuna haja kubwa kwako wewe pale ulipo kuhakikisha kwamba unakaa nyumbani. Ondoka nyumbani kama ya lazimu, kaa nyumbani ili kuweza kuhakikisha kwamba unamuepusha yule mwingine na uwezekano wote wa kupata maambukizi, na vile vile wewe pale ulipo unajiweka salama dhidi ya virusi vya korona, mgonjwa wa COVID-19. Na labda tuje katika swala hilo, Daktari Makila, unahisi habari muhimu zinazofaa kumfikia mwananchi, mzazi, mwanafunzi, watu kijumla, unahisi habari hizo zimeweza kutolewa na serikali ama unahisi kwamba kidogo kumekuwepo na upungufu wa habari muhimu?
Yes. Kuhusu hili janga la corona ambalo kila mmoja wetu mahali ambapo tuko limetupiga sana, mimi ningependa kusema kwamba serikali yetu kuu wamejaribu kupitia kwa vyombo vya habari. Ninajua hata yule mama ambaye ako mashinani na redio yake anaweza kupata ujumbe kuhusu coronavirus. Mimi niko na mama wangu mkwe, na kuna wiki nilienda nyumbani na nikampata ananielezea kwa kina kabisa Corona ni nini na corona huwa inaenezwa namna gani na jinsi gani watu wanaweza kujikinga na kupata hii corona. So kulingana na mimi na yale ambayo ninasikia kutoka kwa watu hata kule mashinani, nafikiri serikali imejaribu. Yeah.
Tumeweza kuona corona imeweza kuathiri kwa kiasi kikubwa kabisa swala la elimu kijumla. Na kumekuwa na gumzo kuhusiana na hali mbalimbali kuhusiana na matarajio, lakini unahisi mzazi ana wakati mgumu kumwelezea mtoto kuhusiana kwa nini yuko nyumbani, kuhusiana kwa corona, virusi vya corona ni nini, na labda mzazi anaweza akachukulia vipi swala hili?
Sakali, ni ukweli ili janga la coronavirus limeathiri education sector ama masuala ya elimu sana mno, kwa sababu kawaida mwanafunzi akitaka kusoma vizuri na aelewe na aweze kufaulu anahitaji environment ama mahali ambapo tunaita shuleni. Na wakati corona ilitangazwa ya kwamba imekumba ulimwengu wote, UNESCO ikaamuru ya kwamba shule zote zifungwe. Na wakati tunapoongea saa hizi, ukiangalia kwa statistics utaona kwamba ni about 1.7 million learners are at home. Na this has a lot of implication kwa mzazi na hata kwa masomo. Wacha nizungumzie juu ya masomo. Ikiwa mtoto ako nyumbani na ako kivyake, because like nowadays kuna families ambao hatuna watoto wengi, hazina watoto wengi, utapata pengine ni mtoto alizaliwa peke yake ama wako wawili ama wako watatu katika hiyo familia. So mtoto anakosa nafasi ya kukua jinsi anatakiwa akue, because schooling provides an opportunity for growth and development. Kwa hivyo mtoto hawezi kukua jinsi pengine Mungu alipanga mtoto akaweze kukua kama ako nyumbani compared to kama ako shuleni. Tukisema kwamba pia shule zimefungwa, imeweka a lot of pressure, imesukuma mzazi sana, kwa sababu mzazi, kuna wazazi ambao haelewi kwa kiini sana mambo ya elimu, haelewi hata ukiongea about kemia, ukiongea about biology, ukiongea about historia, haelewi vizuri sana. So wakati tunaposema kwamba mzazi support mwanafunzi, mzazi saidia mwanafunzi kama ako nyumbani, mzazi haelewi vitu kama hiyo. Mzazi haelewi mambo ya CBC ama competence based curriculum, haelewi mambo kama hayo. Mzazi pia ako na mambo yake anashughulikia, anatakiwa atafute chakula, anatakiwa ashughulikie hata discipline ya huyu mtoto, na tena tunampatia kazi nyingine ya kuangalia kwamba mtoto anasoma. So utapata kwamba inakuwa vigumu, the parent feels so pressurized or so pressured to be able to do this kind of a thing. So that is how corona is affecting our education system. Kitu ingine utapata kwamba this corona pandemic is going to affect the standards of education, and you can see the disparities. Kuna watoto ambao wako so advantaged ama wako na runinga nyumbani, no, not really runinga but internet. They are able to access the technology, they are able to use the e-platforms for learning. Lakini kuna wale ambao hana hata redio, hawana hata simu yenye huwa tunasema watumie simu kusoma. So wakati wengine wanasoma, hao hawasome. So utapata ya kwamba hii coronavirus it has actually revealed the inequalities in our education, in that the learners were so disadvantaged, hawaendelei ama hawasomi jinsi wengine wanasoma. That is how it has affected, and I think I'm happy with what the CS Education alisema, Professor Magoha, kwa sababu wazazi walikuwa na a lot of anxiety, walikuwa na a lot of anxiety, walikuwa na hofu ya kwamba kama wengine wanasoma na wengine hawasomi, tutafanya nini? Na nilisikia ni jana ama hiyo siku ingine, he came out candidly akasema ya kwamba watoto ambao hawawezi kuaccess the internet, wakati tunapofungua shule tutajaribu ya kwamba To revise the syllabus, we go through the syllabus, so tukuwe na usawa katika mambo ya elimu. Na nafikiri hiyo inasaidia mzazi sana, kwa sababu wazazi wamekuwa na hofu ya kwamba kuna watoto wengine wanasoma na wengine hawasomi.
Inawezekana kutekeleza maagizo ya serikali katika mazingira yetu ya kinyumbani, achia mbali mazingira ya labda mijini, lakini kule nyumbani watoto wa jirani wanacheza na wengine, baadhi ya watoto wanaondoka wanakwenda katika boma jingine, wengine wanakwenda kucheza mpira sijui wapi na kadhalika. Inawezekana tukatekeleza maagizo na maelekezo ya Wizara ya Afya kuhusiana na virusi vya korona, kwa mfano keeping social distance katika muktadha wa wanafunzi pale nyumbani?
Imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kwa sababu mimi hata mahali ambapo ninakaa, it has both urban and rural advantages. Na swala la pengine kuosha mikono watoto wanaweza, kwa sababu akienda huko nje kucheza na akirudi, mzazi atamwambia lazima uoshe mikono, na kuna mtungi pale wameweka kule hapo nje ya nyumba, mtoto ataweza kuosha mikono. Lakini swala la social distancing ni vigumu sana. Watoto wengi hata hawaelewi social distancing ni nini, kwa sababu watoto wanapenda kuhusiana pamoja. Children like social conduct, na kama wanapenda hiyo social conduct, utapata kama wanacheza hiyo mpira, huyu anashika, mwingine anashika, utaona wanasalamiana, utaona wanagubatiana. So swala la social distancing kwa watoto ni ngumu sana.
Kwa hivyo mzazi anaweza akafanyaje ili kuhakikisha kwamba mtoto wake pia anakuwa salama wakati huo virusi vya korona?
Wazazi wanajaribu, but ni changamoto kubwa. But maybe what the parents can do ni kusaidia watoto ya kwamba wasitoke nje ya boma. Tuseme kule vijijini utapata maboma mengi wako na uwanja wa kucheza. Na ikiwa pengine kwa boma kuna watoto wawili watatu, wacha mzazi aweze kuelezea mtoto ni nini maana ya social distancing na ni faida gani ya social distancing. Ikiwa mtoto atakaa kando na wengine, tutaweza kupigana na hili janga la coronavirus. Na aweze kuelezea mtoto kwamba ujue kwamba ikikushika itashika hata mimi na itashika mwingine. So ni kuelezea watoto maana ya social distancing in a very simple language and in a very honest way.
Nakumbuka mtazamaji, wakati shule zilitangazwa kwamba zitafungwa kutokana na virusi vya korona, baadhi ya wazazi walipiga nduru kweli kweli, ukisema tena, baadhi ya wazazi wanaonekana kuchoka na watoto wao nyumbani, kuchoka kukaa na watoto ambao ni wao nyumbani. Nakumbuka mwingine hata akisema shule zifunguliwe, walimu ndio wamezoea kukaa na hao watoto wakae nao. Na imeibua mjadala wa kwamba mzazi anatelekeza wajibu wake wa uzazi, wa malezi kwa watoto wao. Unahisi ni swala ambalo vile vile tunafaa kuweza kulizungumzia?
Ndivyo, na ile ni swala muhimu sana. Hata nilikwambia Bwana Sakali ya kwamba asubuhi tulikuwa na stakeholders meeting via Zoom, na tulikuwa tunazungumzia swala la parental involvement or engagement in education, na tukagundua kwamba haswa huu upande wa Bungoma County wazazi wengi wameachana na wajibu wao kwa watoto kuhusiana na mambo ya elimu. Wakati mzazi anapeleka mtoto shuleni, ni kama ameachia hiyo kazi ama hiyo wajibu mwalimu, mwalimu akaweze kushughulikia masuala ya elimu ya mtoto wake. Lakini ni vyema wazazi tujue ya kwamba that we have a serious role to play in the lives of our children. Wakati unapozaa mtoto, ujue Mungu amekupea jukumu ya kumlea huyu mtoto na kuhusika katika kila kiwango cha mtoto. Akiingia primary ni lazima uhusike, akienda secondary ni lazima uhusike. Mambo ya discipline ni mambo ya mzazi. Ndio maana tunamsema ambao unasema kwamba education begins where? At home. Sakali, hivyo ndio watu wanasema. Education begins at home. And if we have to instill, ikiwa tutaweka maadili mazuri ndani ya watoto wetu, ni lazima ianzie nyumbani. Ukiangalia competence based curriculum, it is talking about value-based education. Value-based education ni hizi values kama upendo, kama kuvumilia, kama kuhusiana na wengine vizuri. Hizi values haziwezi kufunzwa kutoka kwa kitabu. Ni lazima mzazi anaonyesha kule nyumbani ni nini upendo. Ni lazima mzazi anaonyesha mtoto ni nini to tolerate others. Ni lazima mzazi anaonyesha ni nini kukaa kwa amani, that is unity. It is role modeled by the parent. So kwa hivyo ni vyema mzazi Akaweze kuhusika kwa maisha ya mtoto wake. Wakati anapomzaa mtoto, atembee na huyu mtoto kwa mambo ya elimu, atembee na huyu mtoto kwa mambo ya discipline. Hata huyu mtoto akifika kiwango cha kubalehe, mzazi akuwe karibu, ajue kwamba mtoto wake anakuwa na atamwelekeza namna gani jinsi anastahili kunavigate the pressures of adolescent stage.
Aha.
Yeah.
Mtazamaji, ni naye Daktari Leonida Makila. Daktari Leonida Makila ndiyo mwenyekiti wa masuala ya elimu katika kaunti ya Bungoma. Nazungumzia Education Board Bungoma, ndiye mwenyekiti, na vile vile kando na hilo ni mtaalam ambaye ameweza kuidhinishwa wa masuala ya upatanishi, Certified Professional Mediator natumai. Na vile vile kando na hilo ni mwenyekiti wa Kenya Counseling Psychological Association tawi la Bungoma, akiwa ndiye mwenyekiti. Kwa hivyo ana tajriba pana na vile vile ni mhuduma katika kanisa moja pale Kimilili linaitwa
Of Glory Church.
Oasis of Glory Church pale Kimilili. Kwa hivyo na bila shaka ni mzazi, ni mlezi, kwa hivyo ana nafasi hiyo ya kuweza kuchangia kuhusiana na masuala mbalimbali. Katika kipindi hiki tutakuwa tunazungumzia baadaye kwa kiasi fulani kuhusiana na suala la dhulma za kijinsia, dhulma katika ndoa. Ni mjadala ambao vile vile umeibuka kutokana na virusi vya korona, kwamba kutokana na ile stay at home, kwamba unaketi pale nyumbani, mwisho wa siku inakuwa ni kukorofishana, inakuwa ni papurana, inakuwa ni vita. Atakuwa anachangia vile vile kuhusiana na suala hilo zima. Kumekuwa na vile vile miito ambayo inataka makanisa waweze kufunguliwa. Atakuwa anazungumzia suala hilo vile vile katika kurejelea muktadha wa virusi vya korona na kutokana na nafasi yake kwamba yeye vile vile ni mhuduma. Na kuna baadhi ambao wanaishi kwa woga fulani, na nakumbuka kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba nyinyi wanahabari mnafanya siku hizi hata runinga tutazami, kwamba taarifa takriban zote siku hizi mnaangazia corona here, corona there, corona this way, corona that way. Na mwisho wa siku inakuwa kwamba kuna wale ambao wanaingiwa na hofu, kuna wale ambao wanaingiwa na wasiwasi, na kumekuwa na mjadala kuhusiana na wale ambao wana magonjwa mengine labda underlying conditions na kadhalika. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na wazee and so on. Sijui as a psychologist swala hili tutalichukulia vipi?
Ya, janga la corona ni ukweli, hata ukisoma kwa mtandao ama ukisikia watu wanaongea, limetia watu hofu sana, kwa sababu wakati tulianza kusikia kwamba Italy watu wanaanguka, they were just dropping on the streets, watu wamekufa in numbers. Halafu tukaangalia tukaona nchi kama United States of America, and as we are in a developing nation, now wako kwa developed nations. Tukaanza kujiuliza ikiwa sisi hatuna hizo vifaa za kukabiliana na hili janga, na hao wako navyo na wanakufa, na je, sisi tunaweza kuistahimili hiki kitu? So hiyo ni kitu moja ambapo I think we got to a point we felt so helpless and felt so hopeless that we don't have enough equipments and we don't have the capacity to be able to handle this. Na ningependa kusema we lived in denial ya kwamba hii kitu haitatufikia na kwamba hatutakufa, lakini once the first case was reported, ni kama ukweli tukaanza kukubali ya kwamba ndivyo tunaweza athiriwa na janga la coronavirus. So I want to say like this, that coronavirus is with us. The truth is hili janga linaua. The truth is hili janga it has immobilized and disorganized our lives. Lakini sio vyema kuweka akili zetu kwa yale mambo ambayo yanatendeka. For example, if you wake up in the morning and all you are thinking about, unaamka asubuhi na yule ambayo unafikiria tu ni corona, yule ambayo unazungumzia ni mambo ya corona, ukienda kulala ni mambo ya corona. Ni vyema tukubali ya kwamba hili janga lipo na serikali inafanya juhudi zake kuona kwamba hili janga halitatumaliza sisi wote. Kuna ni vibaya tu kuna wale ambao wamefariki, and I want to say pole to the families that lost their loved ones, lakini sio hili janga halitatuua sisi wote. So if we have a positive mind, akili zetu tukaziweke kuwa usawa ya kwamba hili janga lipo na tufanye kile ambacho tunatakiwa tufanye. Live responsibly, follow the government directives of social distancing, washing our hands, tuna sanitize, na tunakaa nyumbani vile tuliambiwa, tunaweza kukabiliana na hili janga. Lakini mradi tu Hatufanyi mambo ambayo tunaambiwa na serikali ama the Ministry of Health, utaona kwamba unaanza kuwa na hofu ndani mwako. Pengine ukitembea huko nje, ukirudi, unaanza kuwa na hofu, pengine nisalamia mtu, pengine nilitangamana na mtu, pengine hili janga limenishika. And so once you begin to internalize such kind of thoughts, you'll find inaanza kukuaffect wewe mwenyewe. Na unajua Bwana Sakali, you can think about something so negatively which is not real. Unaona? Alafu utapata whatever negative thought you have allowed to run on your mind or you have internalized, it begins to affect your physical health. Na unaona mwili inaanza kuuma, pengine uko na kichwa inauma, tumbo inauma, but it has no physiological explanation. Hata ukienda hospitali watasema we hauna malaria, hauna typhoid. Ni kwa vile tu akili zako unafikiria ya kwamba kuna kitu kibaya ambacho kinaweza kumaliza maisha yako. So I think the problem with Kenyans is that we are living with a lot of fear. And when we live with a lot of fear, it actually dispels the faith even we have in God. So the best thing is that we accept coronavirus is with us. And we focus on, so what do we do to be able to handle this coronavirus? Yeah.
Zungumza na mtu, nataka uzungumze na mtu mmoja ambaye ana uoga sana akisikia hata ile, hata wakati anatazama, lakini uoga unammaliza. Wakati anaamka asubuhi, nini ambacho anafaa kuweza kufanya wakati anahisi kwamba ako so anxious, so worried, ana uoga sana? As a counselor, labda msaidie kupitia kwa hatua kwa hatua, ni mazingatio gani ama mambo gani ambayo anaweza akafanya ili kuhakikisha kwamba coronavirus doesn't take a toll, labda kwa fikira zake na kadhalika.
Yeah, if you realize you are anxiety prone, ama you are filled with a lot of fear because of coronavirus, ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza, engage yourself in just simple exercises. Fanya tu a few exercises in the house, like breathing in and breathing out. That really helps to relax. Ina relax mwili wako vizuri, utapata oxygen ndio hiyo inatembea katika kila kiwango kwa mwili wako. Na once oxygen inafika kwa, tuseme kwa ubongo wako, you're able to think straight. Unaweza kuwa na positive thinking and powerful positive thinking. So fanya hizo simple exercises. Kitu cha pili, do a mental shift. Wacha fikira zako ziwe tu kwa corona. Fanya vitu zingine ambazo ni za maana. We have productive activities tunaweza fanya. Tuseme kama unaweza lima kashamba, unaweza fagia uwanja, unaweza kufanya mambo, kuosha vyombo. Kuna vitu mingi ambavyo tunaweza fanya. Unaweza angalia kakuku kako ama ufunge ng'ombe. Toa mawazo yako kutokana na mambo ya corona. Kama uko na TV na kila mara ukiturn on the TV it's just about corona and you are not able to handle, kwa sababu kuna watu ambao hawana, I mean, they have no problem, hawana shida na kuona news za corona from A to Z, lakini wewe kama unaona uko na shida ya kusikia hiyo information ama mazungumzo kuhusu corona, wakati unapo turn on TV na unaona inakuja, just turn off the TV, regulate your mobile phone. Because kuna hizo notifications pia zinakuja kwa mobile phone. Ukiona pengine hautaki kuona hiyo, just turn off, remove those applications, na utaona kwamba the information you receive throughout the day is positive information but it's not information related to corona. Na cha mwisho, of course ni vitu mingi Bwana Sakali. Cha mwisho ni vizuri to keep in touch with your friends. When you have a powerful network of friends, they support you during time of anxiety. So uko na marafiki wako na pengine uko na bundles kwa simu, pigia yeye simu, tumia yeye message, ongea, pengine tembea, enda kwa jirani, ingawaje tumeambiwa we should keep social distancing, but enda na keep hiyo 1 meter distance na ongea na jirani across the fence. Uhusiane na watu wengine, usikae tu kwa nyumba from morning to evening. Ukisema kwamba government ilisema kwamba tusihusike na watu wengine. Make sure you are keeping a closer network of your friends.
Kabla nikurejeshe katika masuala ya elimu, labda pale pale katika vyombo vya habari, unahisi kwamba vyombo vya habari tunakaza sana na tunazungumzia zaidi swala hili la corona zaidi ya inavyofaa kuwa?
Ama unahisi kwamba ipo sawa? Kumekuwa na mjadala huo kwamba are we overdoing it, na niliona mwingine akizungumzia mpaka ile picha ya kirusi chenyewe cha corona vile ina pembe pembe, sema kwamba hiyo picha inamtisha kweli kweli. Do you think we overdoing it?
No, I don't think you are overdoing it because knowledge is power. And when we are empowered, we are able to make the right decisions. Tukipata information, tukipata the right information, tunaweza kufanya uamuzi ambao ni bora. Na kama hatungejua ya kwamba corona iko, tungekuwa tunaishi tu vibaya. Na kama hatungeelezewa na Ministry of Health ama idara ya health, idara ya afya, kama hatungeelezewa na idara ya afya to practice social distancing, tukae nyumbani, tuoshe mikono zetu, tungekuwa tu tunaishi vibaya.
Na pia
Na ukiangalia tabia ya Wakenya, ingawaje wanaambiwa wakae nyumbani, ingawaje wanaambiwa wavae masks, ingawaje wanaambiwa waoshe mikono, utaona vile wanatangamana ni kama hii kitu haiko. Hata ukisikiliza mazungumzo ni kama watu wanaona hiyo ni kitu ingine tu, it's not for us, it is for them. So mimi ningependa kusema kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi mzuri, and the way they are presenting information, it is not in a threatening way. Wanatupea tu facts ambazo zinaweza kutusaidia ili tukaweze kubadilisha tabia zetu, na mradi tu bado Wakenya wanaendelea na tabia ambayo iko irresponsible, then vyombo vya habari ningependa kuwasihi muendelee tu kupeana ujumbe jinsi mnapeana.
Umezungumzia Wakenya kuchukulia mambo kimzaha, casual. Kwa nini? Is it our nature as a country? Do you think it's the way tunaishi? Is it out of kuwa desperate labda na maisha yametufikisha kiwango ambacho we don't care about anything? Or do you think kwamba ugonjwa huu bado haujatufikisha pale ambapo tutaacha mzaha? Why are we different? I mean, watu wengi wanazungumzia Wakenya. Nakumbuka wakati fulani kulikuwa na tangazo ilidaiwa kwamba gazeti moja Afrika Kusini lilikuwa limesema kwamba jiepushe na Wakenya, though later on it was confirmed to be false. Kwamba Kenyans take anything for granted. Tuko tu tunaishi tu, wengine wanachezea mask, wengine wamevaa mask wameifunika kinywa peke yake, mapua yako nje, wengine wamefunika kidevu, ndio mask iko pale kwa kidevu, mwingine amebeba hata kwa mkono na anatembea town. Is it because we've not felt it, ama is it because bado hatujakubali kwamba ugonjwa upo na sisi, or it's our nature, ama ni are we desperate na maisha, tumechoka, life is so hard and we don't care?
I think you have given very many options. Umepeana options mingi na hizo options zote ni sawa. Kwanza, the Kenyans, the way we are socialized, vile tumekuwa tu socialized katika hii nchi yetu, we don't take anything very very seriously. Hata ukiangalia, wacha nikuje kwa mambo ya elimu tu. Ukiangalia wakati the government imeintroduce curriculum based, competence based curriculum, tulichukulia kimzaa mpaka saa hizi haijashika. We are still struggling, we are still struggling with the teachers, we are still struggling with the parents, ni kwamba utasikia Mkenya akisema hiyo ni kitu yao, sio kitu yetu. And in the same way, hata ukikuja kwa corona pandemic, utaona Wakenya wengi wanasema hiyo ni ya Ministry of Health, ni Wizara wa Afya,
Wameita mpaka Mutahi Kagwe mtu wa corona. Akija wanasema mtu wa corona amekufa.
sio yetu. Ya, na unajua, unaona hiyo ina stigmatize watu, unaona. So kwanza Wakenya tumependa kuchukulia vitu kimzaha, even something that is so serious you want it, unataka ifike kwa doorsteps yako. Saa hizi nimesikia watu wanahesabu, wanasema, "Ah, kumbe hatujafikisha 1,000 watu ambao wako infected. Ah, kumbe hatujafikisha hiyo." Unaona hiyo ni kimzaha. Mwingine atasema hii mask hii, in fact nilisikia mwingine akisema, I'm sorry to say this, kuna mwingine alisema kwamba ikiwa wewe unajua, huyu alikuwa mwanaume, ikiwa wewe unajua hauendi kulala na mwanamke, utabeba kondom kweli? Hebu sikia hiyo, utabeba kondom kweli? Lakini unajua, ukijua ya kwamba unaenda kulala na mwanamke ambaye sio bibi yako, utabeba kondom. Now you wonder the relationship between the condom and the mask. So naona hiyo ni mzaha mwingi. Lakini tena kuna Wakenya ambao they just don't know what to do.
I want you to think about Wakenya ambao wanaishi in the slum areas. Hawana chakula, haezi lipa rent, haezi, hata ukimwambia kaa nyumbani, hata kaa nyumbani. Maisha yake is from hand to mouth. Ni lazima atafute ndiye alipe rent, ni lazima atafute ndiye afanye nini, ndiye akule. So inakuwa ngumu hapo, inakuwa ngumu kabisa kufuata haya maagizo yote ya Wizara wa Afya. So kuna Wakenya ambao genuinely they are finding it difficult. Kuna wengine wamejaa tu na mzaha. So they are not practicing what the government is saying. Yeah.
Mwisho wa siku, what do you predict? Unaona kwamba hali hii huenda ikawa mbovu zaidi, ama unaona kwamba kutokana na mikakati ambayo imewekwa na serikali, tumeona Old Town Mombasa ndio hivyo basi, shughuli zimesitishwa, Eastleigh na kadhalika, miongoni mwa mikakati mingi mingineyo tu, unaona kwamba hali huenda ikawa mbovu zaidi zaidi ya hapa tulipo sasa hivi?
I'm crossing my fingers. I'm crossing my fingers because nakumbuka wakati waziri wa afya, Honorable Kagwe, mwanzo mwanzo alikuwa anatuambia kwamba don't start celebrating early. I thought things were under control. Then because of the responsibility, tabia ya Wakenya, wengine wanachukuliwa wanapelekwa kwa quarantine, wanatoroka. Wengine hawataki kuvaa masks, na hii tabia tu ambayo ya just bad, bad character, I should say. Saizi numbers zimeanza kumultiply and numbers are soaring and numbers are soaring. Actually, we don't need a prophet to tell us where we are going, because you can see the numbers are doubling, and doubling, and you don't know, maybe tomorrow they may triple. So the situation is likely to get worse ikiwa sisi kama Wakenya hatutabadilisha tabia zetu, hatutabadilisha mwenendo wetu. The situation is likely to get worse. Me as a person, let me say as a servant of God, I am not predicting doom, or I'm not trying to say that the situation should worsen. But I'm so hopeful that the situation is able to change. But if we look at the behavior of, tukiangalia tabia za Wakenya sio mzuri, na kwa vile tabia zetu sio mzuri, then Sakali, we can say that what we are seeing happening in Mombasa is likely to get to all parts of this country.
Serikali za kaunti ziko wapi katika vita hivi dhidi ya virusi vya korona? Baadhi ya serikali za kaunti hapa Bungoma kwa mfano, suala la mitungi ni mjadala ambao bila shaka najua ni mkubwa na mpana kweli kweli. Kwingineko vile vile kumekuwa na swali kwamba afya ni sekta ambayo iliweza kugatuliwa hadi katika kiwango cha serikali za kaunti. Nakumbuka katika baadhi ya kaunti, kaunti ya Vihiga kwa mfano ni miongoni mwa kaunti ambazo zimetajwa juma jana kwamba hazijajitayarisha kivyo vyote vile, kwamba ikatokea kwamba pana mlipuko katika kaunti hiyo, basi kaunti hiyo italemewa mapema sana zaidi ya kaunti nyingine. Kaunti ya Vihiga and a few other counties ziliweza kutajwa katika nafasi hiyo. Serikali za kaunti unahisi kwamba zimelala kazini katika vita hivi dhidi ya virusi vya korona?
Sakali, nimekuambia Mkenya huwa anangojea janga lifike katika mlango wake ama karibu ndio akaweze kujiandaa, and sometimes it may be too late. Remember, tukiongea about the counties that are now affected, ni chache sana, sio zote. Bungoma iliingia kwa hiyo list juzi tu na wakasema ni watu wawili tu na hao ni truck drivers, na hata wengine wakisema those are truck drivers, they are not people in the community. Unaona, so utaona kwamba ni kama if the county governments are not prepared, kama hawajajitayarisha, inamaanisha kwamba maybe the cases are not in that, they have not been mentioned in those counties. But it is important for every county government to be prepared. We need to be prepared for every pandemic or any disaster that is likely to come. I had a chance to talk to the chief officer, health, Bungoma County, and he told me for Bungoma County, they are prepared. They have set aside quarantine centers just in case need will arise for that. They are preparing the staff in terms of capacity building and equipping them on how to handle corona patients just in case they will be there. So I think for us in Bungoma County, there is something being done if I have to go by the word of Chief Officer Health. But what I'm trying to say is that it's important for the county governments to be prepared on how to be able to To fight this pandemic just in case it arrives.
Nikurejeshe katika swala la elimu. Najua muda wetu wa kuelekea mapumzikoni unaelekea, lakini labda nikurejeshe katika swala la elimu. Na kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa na nitaanzia juu kabisa. Waziri wa elimu Profesa George Magoha, unazungumziaje utendakazi wake? Kuna baadhi wanaohisi kwamba na tabia za kubulldoze, kurejelea CBC. Tunakumbuka yaliyofanyika, hata baadhi ya walimu natumai mpaka sasa walipoteza nafasi zao za kazi, wengine walikuwa na kesi kotini kutokana na kujaribu kuhitilafiana na labda utoaji wa mafunzo kuhusiana na mtaalamu pia wa elimu nchini, na swala la online learning. Nakumbuka alikuwa ameweka misimamo mkali kweli kweli, akisema kwamba serikali itatumia mifumo ya kusoma kupitia redioni, runingani na vile vile mitandao mingine, japo nimeona ameweza kutone down na kusema kwamba watarejelea silabasi pale pale walipoachia, lakini unahisi kwamba kwa kiasi fulani anatumia maguvu Waziri Profesa George Magoha?
We are different, Sakali, and our personalities influence whatever we do and whatever we say, na jinsi tunapofanya mambo yetu, maumbile yetu huhusika sana. So ningependa kusema pengine the CS Magoha, CS Education Magoha, hayo ni maumbile yake. Utaona kwamba wakati anapozungumza anaweza kuwa tu mtu mzuri. I don't know him very well and we may not know him very well, lakini hiyo ni personality yake ya kwamba akitaka kufanya kitu inaonekana kwamba ana push, anatumia nguvu. Lakini I'm glad wakati wazazi wamepiga kelele wakasema sasa this coronavirus, it is affecting all of us, na unatuambia twende technology, online learning, na wengi wetu hatuna hii, hatuna bundles, we are not technology enabled. Tutafanya namna gani? Watoto wengine wanasoma na wengine hawasomi. Nafikiri hayo malilio ya wazazi wengi na other serious stakeholders within our country ilimsaidia kufikiria kwamba, hey, I could be stepping on a hot iron. I think the line I've taken is too hard. I don't need to be a hardliner. I need to be flexible and listen to the people I am serving. So in other words, I'm just trying to say who we are will influence what we say and what we do.
Kwa hivyo kwa kiasi fulani unakubaliana kwamba the idea ya kuweza kupeana mafunzo kupitia online kwa kiasi fulani wasn't a wise one.
Well, I wouldn't say it wasn't a wise one. It would have worked had we had equipments, had we had technology in all parts of this country. But given the inequalities that we have, given the disparities that we have in our country, I think that was too fast a decision to make that will go online. It has helped some, but it has not helped some. So maybe the CS should have thought through first and maybe consulted even other stakeholders for him to come up with such a decision.
Unahisi kivyovyote vile hali ya elimu itaweza kusawazishwa wakati shule zitaweza kurejelea ukawaida wake, ama tayari pana utofauti ambao umeweza kubuniwa na hilo huenda tusiweze ku bridge the gap? Nazungumzia wale ambao wanaendelea hata sasa hivi kusoma kupitia mitandao. Kuna shule za binafsi ambazo zinapanga na vilevile kuratibu masomo kwa wanafunzi wa shule hizo, ukilinganisha na shule nyingine labda za umma mashinani ambako hamna lolote ambalo linaendelea sasa hivi. Do you think kwamba kivyovyote vile daraja ambalo linajengwa kutokana na hali hii ya corona litaweza kuzibwa na pakawepo usawazishaji wa hali?
Before even coronavirus, hata kabla hatujafikia coronavirus, education in our country, tukiongea juu ya kusawasisha equity and equality, we are still a long way. Because some areas in this country, kuna regions in this country ambazo ziko so disadvantaged. So even when we talk about equality and equity ni vigumu sana. Na COVID-19 imekuja tu to complicate the whole situation. Kuna watoto ambao wanasoma, kuna wale ambao wanasoma. Hata tukifungua shuleni hawezi kukua at the same bar. Hawezi kusawasisha. So itabidi ya kwamba walimu ama the Ministry of Education to come up with other strategies on how to help this learner ambaye unajua kuna watu, kama let me just say like the Maasais, the Morans, I think they just abandoned books and went to take care of the animals. Watoto wengine hata hawajui vitabu ziko wapi. So when the schools open, wakati shule zinafunguliwa, nafikiri kuna mikakati inatakiwa tuweke in place kuona kwamba hawa watoto wote wako at the same level or the same wavelength so that we be able to improve our academic standards.
Kwa wewe ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa kitaifa mwaka huu 2020, iwapo mitihani hiyo itaandaliwa mwaka huu, tukitumai kwamba swala la corona kunradhi litakuwa limetamatika, natumai kwamba Daktari Makila atakuwa anazungumza nawe mtahiniwa na vile vile labda mzazi, kwamba ni vipi mzazi anaweza akachangia katika ujitayarishaji wa mtahiniwa mwanawe iwapo mitihani itaweza kuandaliwa kama Wizara ya Afya inavyozidi kuzungumzia swala hilo. Na vile vile Daktari Makila atakuwa anazungumzia vile vile viwango vya elimu katika kaunti ya Bungoma viko vipi, hali ikoje. Tutakuwa anazungumzia mawili matatu kuhusiana na hilo. Na vile vile nitampeleka nilivyosema katika swala la dhulma katika ndoa, kwamba wakati huu stay at home watu wanapapurana kweli kweli, wasema kwamba mimi sijazoea kukaa na huyu mke wangu bana, mimi nimezoea kukaa kazini, na mke vile vile anasema mimi nimezoea na nabaki hapa kwa boma na tawala. Sasa wewe sauti yako hatujaizoea mchana hapa katika hili boma. Kuna mjadala mkubwa kuhusiana na masuala ya dhulma katika ndoa na kadhalika. Bila shaka ni mjadala ambao najua vile vile Daktari Makila atakuwa anazungumzia. Namzungumzia Daktari Leonida Makila ambaye bila shaka ni mpatanishi ambaye ameidhinishwa kitaaluma, Certified Professional Mediator, na vile vile kando na hilo ni mwenyekiti wa Education Board katika kaunti ya Bungoma, vile vile mwenyekiti wa Kenya Counseling Psychological Association, muungano ambao natumai unaleta pamoja washauri wa masuala ya kisaikolojia natumai. Ndiye mwenyekiti tawi la hapa Bungoma, ni mhuduma vile vile. Kwa hivyo tutazungumzia vile vile swala la kanisa kwa kiasi fulani. Kipindi kinaitwa Ngware, naitwa Dalmus Sakali, endelea kutazama.